Huyu anasema hivi, nabii gani ambaye ameishi miaka mingi zaidi na yupi ambaye ameishi miaka kidogo kuliko wote?
Hili inabidi turejee historia kidogo.
Ah.
Sawa na history, nabii ambaye ameishi sana, ameishi zaidi Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye aliishi zaidi ya miaka 120. Ingawa kuna baadhi ya kauli kama kwa mfano kuna mtu anasema aliishi miaka 900, lakini ile ni neno la kimajazi, kwa sababu mtu aliyeishi miaka 900 atakuwa hawezi kufanya lolote katika ardhi. Na Allah amesema man nuamiruhu nunakisuhu fil khalq, tunayempa umri mkubwa tunamvunja vunja katika maumbile. Afala taqilun, je, hamna akili? Lakini pia aya nyingine inasema minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lam ba'da ilmin shay'a, kwamba miongoni mwenu yupo anayekufa mapema, yupo mwingine anapewa umri ambao hajui chochote baada ya kuwa anajua. Na experience ya kawaida ya maisha inaonekana kwamba mtu akivuka miaka 130 au 150, hata akifika miaka 120 mwingine anakuwa hajiwezi kabisa. Anakuwa hata anaokotwa hapa na kutupwa pale, yaani anakuwa ni kama mtu ambaye hajui kitu, na Allah hawezi kumweka nabii wake amdhalilishe katika hali hiyo. Kwa hiyo hata wale waliokufa na miaka 120 walikufa bado wanajitambua, kwa sababu leo hii tuna watu na miaka 130 lakini bado wanajiweza. Na hasa kuchukulia maisha ya manabii ni maisha ya kujitunza sana, ni maisha ambayo hawakuitumia miili yao vibaya, kwa hiyo waliweza kuishi hivyo. Lakini sawa na maelezo ya wanahistoria, wanadai kwamba nabii ambaye aliishi muda mfupi sana, yani kwa maana ya maisha mafupi, wanawataja manabii wawili kati ya Nabii Ayubu na Nabii Yahya. Kwa hivyo hatuna uhakika wa mia kwa mia, lakini hao ndio wanaotajwa na wanahistoria.
Naam, asante mwalimu kwa majibu hayo.